Ngamia ni mnyama mpole na moja ya sifa ambayo inamfanya ngamia kuwa ngamia ni uwezo wake wa kukaa muda mrefu bila kula wala kunywa, na mwendo wake wa madaha ndio unatufanya sisi tuendelee kutalii katika jiji hili la Arusha.
Na hapa ni Meserani, wilaya ya Monduli, eneo ambalo watalii hupenda kufika hapa. Kumbuka Tanzania tunapokea watalii 1,500,000 kila mwaka ambao wanafika maeneo tofauti tofauti. Hapa huja kujifunza tamaduni za wazawa. Na kilichotuleta jijini Arusha safari hii si kingine bali ni vijana wabunifu wanaopatikana katika eneo hili, tukiwa tunaangalia kipindi hiki Kijana katika Mabadiliko kupitia ubunifu wa kielektroniki.
Na leo katika safari ya kujifunza masuala mazima ya kielektroniki, kabla hatujaingia ndani zaidi, labda Messi nikuulize jambo au fikiria huku ukitelelea katika tafakuri ya kina, maisha bila kuwa na wabunifu yangekuwaje? Maisha bila kuwa na Thomas Edison ambaye yeye aligundua balbu ambayo inatusaidia sisi kupata mwanga yangekuwaje? Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1879. Lakini vipi kuhusiana na watu waliogundua magari? Hapa tunamzungumzia Henry Ford ambaye mwaka 1908 yeye alituletea mapinduzi katika magari. Maisha yangekuwaje?
Yangekuwa hayaelezeki na wala yasingeweza kufurahisha. Na ndio maana tunawaleta kwenu vijana wawili kutoka jijini Arusha, si mwingine bali ni David Ojok pamoja na Shedrack Mkwepu. Hawa wameangalia eneo hili la ubunifu wa kielektroniki. Na kumbuka kipindi hiki kinakuja kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, ofisi ya Waziri Mkuu.
Basi twende kwa pamoja tukajifunze safari nzima katika safari yao ya ubunifu. Kama wao wameweza, wana nini na sisi tushindwe, tuna nini? Twende tukajifunze kwa pamoja katika ubunifu hawa wa kwetu.
Shedrack Charles Mkwepu, huyu ndiye mshika kibendera wa ubunifu wa N Photocell. David Lawrence Ojok, huyu anashika kibendera kwenye ubunifu wa Smart Kiosk.
Ninaitwa Shedrack Charles Mkwepu, ni mwanzilishi na ninaongoza kitengo cha design, engineering design kutoka kwenye timu ya Nextech International Engineers Group. Ubunifu wangu huu ambao unaitwa N Photocell ni switch kama hizi switch ambazo mtu anatumia nyumbani. Ukirudi nyumbani unawasha taa zako usiku, asubuhi ukiamka unazizima, au ukiamka asubuhi bahati mbaya ukasahau kuzizima, utaondoka moja kwa moja utakuja kuzizima usiku. Kwa hiyo nilikuja na kitu ambacho kinaweza tu kufanya kuwasha taa na kuzima automatically bila kukuhitaji wewe kuwa karibu. Kwa hiyo whether upo ama haupo, ikifika usiku itawasha taa zako za nje, ikifika asubuhi itazizima, kwa lengo moja tu, security. Kwa hiyo watu hawatatambua wakati upo na wakati haupo.
Kwa jina naitwa David Lawrence Ojok, ni mkazi wa Arusha, Tanzania. Ni mwanafunzi nasoma degree ya chemistry na project nilionayo mkononi ni Smart Kiosk. Smart Kiosk ni kifaa au ni kiosk ambacho kinatumia nishati ya mionzi ya jua na ina maji safi na salama, na pia inamwezesha mfanyabiashara au mtu wa kawaida kufanya biashara yake hapo ilipo. Kwa hiyo ina hivyo vitu vitatu ambazo zinaweza kumfanya mfanyabiashara awe self-sustaining.
Nilipokuwa shule ya msingi darasa la 4, enzi zile ambapo tulikuwa hatuna luku, unalipia umeme mwisho wa mwezi. Nyumbani kwetu tulikuwa na deni moja kubwa sana la umeme. Wakatukatia umeme. Kwa hiyo tukakaa muda mrefu bila umeme. Na wakati tunafundishwa darasani kwenye masomo ya science, wakajaga na ili somo ambapo kwamba unaweza kuzalisha umeme kupitia maji taka ambayo yanapatikana kwenye vyoo ambavyo tunatumia nyumbani. So nikawa najiuliza, kwa nini tunateseka hatuna umeme wakati kikawaida kumbe tunaweza tukatumia haya maji taka ambayo tunayo kila siku hapa tukatengeneza umeme. Nikaanza kutengeneza curiosity hapo. Nini kifanyike ili tuweze kuzalisha umeme wetu wenyewe? Hiyo curiosity ilivyo rise, nikajua nataka kuwa engineer wa aina gani kuanzia hapo. So nilienda na hiyo ndoto mpaka nimefika chuoni, nimechukua electrical engineering, nimemaliza, nikaanza kujihusisha na mambo ya renewable energy na ubunifu, especially kwenye mambo ya sensors na electronics. Nilikuwa kidogo msumbufu kwa sababu nilikuwa natengeneza short kubwa sana nikiwaga hostel, na uzuri wake serikali ilikuwa inatuprovidea hostel. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu si wa kutulia sehemu moja. Na hiko ndo kilichowavutia kampuni ya Kenya, ambapo ilipofika Tanzania ilikuwa ikitafuta watu ambao inaweza kufanya nao kazi, na nilikuwa mmojawapo wa interviewee. Walichukua wanafunzi 17 na mimi peke yangu nikaibuka kama mtu ambaye walinielewa. Nikawaambia lakini bado nina masomo, wakasema it's fine as long as unaweza kuhandle masomo na kuhandle na kazi. So Safari yangu ilianzia hapo rasmi.
Safari yangu ya ubunifu ilianza nilipokuwa mdogo. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuangalia sana katuni, bado naziangalia. Kwa hiyo nilivyoona vitu kwenye katuni ni tofauti na hali halisia, inakufungua ubongo na ikisha kufungua inakupa hiyo creativity. Na ukiwa mkubwa ukiangalia sasa hali halisi duniani, kuna changamoto zinazokabili dunia. Kwa hiyo ukiunganisha A na B ambao ni zile matatizo ambao nayaona na creativity niliyopata kwenye kuangalia hizi show, niliweza kupata nafasi ya kutatua hizi changamoto. Wazo la Smart Kiosk lilitokana na jinsi tuliangalia kwamba tuna wafanyabiashara wengi, na tukiangalia nchi tuliopo tuna tatizo ya umeme, tuna tatizo ya maji na tuna tatizo la employment, ajira. Lakini sasa bado ukiangalia hizi haziwezi zikamzuia mtu kufanya biashara. Kwa mtu anaweza kaenda kufanya biashara akakosa kati ya hivyo vitu ambavyo ni vitu vya muhimu. Ukiangalia mji ninaokaa ambao ni Arusha, ni mji ambao tunataka tuingie kwenye smart city, ambao sasa tunahitaji kuwa na mpangilio mzuri wa wafanyabiashara ili tuweze kuangalia maendeleo ya mkoa wetu. Na tuweze tukafanya hivyo kama watu sokoni bado wanaweka vitu vyao chini, kama bado kuna mama ntilie huko anapika chai nje, kama bado kuna matatizo madogo madogo ambao yanaweza akafanya mji usiwe consistent.
Kilichonihamasisha kuja na ubunifu huu, nilikuwa nina ndoto kubwa ya kuweza kufikishia umeme watu wengi zaidi, lakini ndoto yangu inahitaji mtaji mkubwa. Nilifanya mradi mmoja wa sola, nilifunga Mwanza mwaka 2022, lakini haukufanikiwa, uliishia njiani kwa sababu niliishiwa na hela, nikabakiwa nazo kidogo. Nikasema nije na kitu gani ambacho kitanisaidia kukiuza kwa urahisi zaidi na kitatatua tatizo rahisi zaidi, ambapo kila mtu ataweza ku afford akanilipa, nikauza kwa wingi ili niweze kufikia malengo yangu makubwa. Ndipo idea ya N Photocell ilivyokuja.
Nilikuwa sana na mashaka na Smart Kiosk kwa sababu kwanza ilikuwa ni ghali kutengeneza na ilichukua muda mrefu sana, na pia ukiangalia ni kitu kikubwa na sio bei rahisi. Kwa hiyo ilivyofika, tulivyopeleka Nane Nane na ilivyopokelewa na watu pale Nane Nane na jinsi nilivyoiona ndo ilinipa moyo wa kuendelea. Watanzania ni watu ambao wanapenda maisha marahisi, wanapenda vitu simple. Hata kama umetengeneza kitu complex, hawataki kujua nini kilichoko behind huko, wanataka tu kuona kitu hapo, unamaliza kitu dakika 2 imeisha hiyo, na wanataka vitu ambavyo ni bei rahisi. Inaweza ikawa inawasaidia alafu ni bei ghali, lakini hawaitaki. Kwa hiyo wanataka kitu affordable na inawasaidia at the same time. Kwa hiyo hicho ndo changamoto tunaweza tukapata si wabunifu, na ndo pia naweza nikasema siwezi nikaongelea wafanyabiashara wote au wabunifu wote. Kwa upande wangu hizo ndo changamoto nilizoona na upokelewaji wa bidhaa zetu.
Uvumilivu ni kitu kimoja kikubwa sana. Usipokuwa mvumilivu na usipokuwa na plani nzuri, hautafika mahali na utakata tamaa, especially kama unafanya vitu tu kwa sababu uliona mtu mwingine amefanya, sio kwa sababu ni kitu ambacho kweli unataka kukifanya. Kwa hiyo ukiamua kuingia kwenye biashara ya ubunifu au kwenye tasnia ya ubunifu, hakikisha kwamba ni kweli iko kitu unachotaka kukifanya, umejiingiza like 100%. Yani hauna option B. Nilifanya classes za business online, nilikuwa najihusisha na startup houses ziko Arusha hapa. Mfano mzuri ni Wesha. Ni watu ambao kiukweli nitawa appreciate mpaka kesho kwa sababu wamenifundisha like vitu kama tax, vitu kama business, kujua nikiingia kwenye business sasa hivi nataka kulipa tax, hizi vitu zinaendaje, zinafanyaje kazi. So sio kukaa ile mtaani unaanza kusikiliza maneno yake. Ukianzisha biashara TRA wanakuja kugongea milango, wanakusumbua, wanafanya nini? Hiyo ni wale watu ambao hawajui hivi vitu vinafanyaje kazi. So niliwekeza zaidi kwenye elimu ya biashara inatakiwa ifanyaje kazi, nikachanganya na uelewa wangu wa engineering, ndio leo niko hapa.
Ambacho sitaka nisahau kwanza ni support ambao nimepata kutokana na familia yangu, kwa sababu ujasiriamali ni kitu ambacho inahitaji uvumilivu sana. Kuna changamoto nyingi sana, tena hasa kama product yako ni mpya na kwa sababu tunaishi hapa Tanzania, bidhaa kukubalika na watu ni stage ngumu sana.
Kwa hiyo stage tulipofikia, nilishafika hadi stage ya kukata tamaa, lakini support niliyopata kutokana na familia yangu ndio imenisaidia nikavuka hiyo stage, na ndo hao naweza nikawashukuru na jamii yangu.
Bado tupo Arusha katika kujifunza vitu mbalimbali, namna gani ambavyo wabunifu wetu wamekuwa wakiunda na kutengeneza vitu mbalimbali. Yes, nyuma yangu kama unavyoweza kutazama kuna smart kiosk kwa mbali kabisa, akiwa na mtaalamu akiendelea kufanya vitu vyake kikiwa kinapendeza katika hali ya kuvutia. Tutakwenda kujifunza vingi, namna gani ambavyo walibuni, namna gani ambavyo alitengeneza na namna gani ambavyo kinafanya kazi. Lakini zaidi zaidi tutakwenda kujua namna gani ambavyo uspesho wake uko wapi. Karibu sana tuendelee kujifunza. Achana na kina Thomas Edison, wabunifu wa karne hizo. Sasa hivi tuko na David Ojok.
Ukiangalia special smart kiosk ina vitu viwili vikuu inayofanya iwe special, ambao cha kwanza ni uwezo wake wa kutengeneza umeme kwa kutumia solar, na cha pili inaweza ika move. Ukiangalia hapa juu inakuwa ina, ukiangalia hapa solar panel ziko kwa hapa juu. Kwa hiyo solar panel ziko kwa hapa juu. Na ukiangalia sasa watu wengi sana wameshazoea solar panel kwamba huwa lazima zikae si juu ya nyumba itulie hapo alafu isogee ndo kwamba iweze kutengeneza umeme.
Yes.
Lakini tulivyoangalia kwenye hii smart kiosk ni kwamba kwa sababu mfanyabiashara anaweza anasogea sogea, inaweza ikacapture na kutrap electricity kutoka kwenye jua akiwa sehemu yoyote. Kwa hiyo anakuwa ana move huku anaendelea kugenerate electricity.
Yeah.
Na pia hapa smart kiosk pia unaangalia hapa inakuwa ina tenki yake ya maji. Hii hapa ni lita 20, lakini inaweza ikabeba maji lita 20 na kuendelea, kutegemeana na matumizi ya huyo mfanyabiashara. Kuna jiko pia la kupikia, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna nishati safi. Tuko kwenye nishati safi za kupikia. Kwa maana hapo hivi ukiangalia ni gesi na mtungi wake.
Okay.
Ndio. Kwa maana mama ntilie hahitaji tena sio kutumia mkaa, sio kuni, hapana.
Sawa.
Yuko anatumia hapa gesi.
Ngoja nijaribu kuona bwana. Bwana maji yanatoka.
Ndio.
Haya maji mfano hivi ninavyonawa yanakuwa yanaelekea wapi sasa?
Haya maji unaponawa yanaelekea kuna storage hapa chini. Kwa maana yanazuia mtu kumwaga maji, angekuwa yanaenda chini angekuwa ni uharibifu ya maji na mazingira.
Natamani kujua kwa nini tunatumia nishati ya sola na sio nishati nyingine.
Sababu hii kiosk ina move. Tungesema tutumie umeme seme wa grid, lazima basi kitu iwe stationary na isingeweza kusogea.
Yeah.
Kwa maana tumefanya hii hapa sababu jua liko kila mahali, na mtu ana move, kwa hiyo inafanya hii solar inakuwa suitable.
Okay. Ni sauti za majogoo ambazo zinasikika kutokea hapa, na hii inaonyesha kwamba ni asubuhi na mapema tukiwa tunajiandaa. Kama unavyoweza kumsikia mtaalamu akielezea hiki kifaa, sisi tunakifunga kwa ajili ya kwenda kwenye biashara, tukafanya biashara sasa huko masokoni. Kwani mfano labda tunapokuwa tunaenda huko kwenye biashara, tunapokuwa tunaenda nacho, ni lazima tukifunge ndo tuende, au kinaweza kikaenda kikiwa katika hali hii?
Kinaweza kaenda katika hali hii, inategemea na unaisafirisha kwa style gani. Kama unaisafirisha ukiwa na wateja, ndio inaweza ikaenda kwa hali hii. Kama unafunga kwama kwenda sehemu nyingine, unahitaji basi unaweza ukaifunga.
Okay. Basi mimi nimechagua tufunge.
Sawa.
Hivi ndivyo kiosk chetu, smart kiosk kinavyoweza kunyumbulika. Kinakuwa katika umbo la tofauti tofauti kulingana na wewe ambavyo unahitaji, na hii ni moja ya uspecial wake pia. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zetu huko masokoni, lakini hapa tutavutwa na kirikuu. Hii hapa kama unavyoona, ili chuma ambalo liko hapa, ili lipo kwa ajili ya kuunganishwa na kirikuu. Tutavutwa mpaka sokoni ukaona namna gani ambavyo tunaweza kufanya biashara sisi.
Kuahidi kwamba nitafika eneo la biashara, sehemu ambapo Smart Kiosk kinatumika hapa. Tutakwenda kuona namna gani ambavyo wateja wanaenjoy, wanasemaje kuhusiana na Smart Kiosk na biashara kwa ujumla, lakini pia tuko na dada yetu Karen ambaye naye atatuambia namna gani ambavyo ananufaika na hii Smart Kiosk kutokea hapa. Yes, tukaenjoy na tutakunywa juisi sana leo, au sio? Lakini pia ikiwezekana kama kupika nitapika. Kama uliwahi kusikiliza simulizi ya John B. Cooker, basi leo nitakuwa John B. Cooker kutokea hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa mshikaji.
Safi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Oscar.
Oscar.
Yeah.
Huku kunaitwaje huku?
Kijenge juu.
Kijenge juu.
Kijenge juu.
Ni Kijenge.
Juu.
Kijenge juu. Maana yake nini Kijenge juu?
Kijenge juu. Kijenge juu kwa hapa tulipo tuko Kijenge, kitovu cha Kijenge juu kabisa.
Kwa hapa ni juu basi au?
Yaani Kijenge juu ndo hapa. Kwa hapa Tanzania inatambulika sana, wasanii wakubwa wakubwa na wasanii mbalimbali na watu maarufu maarufu wametoka kwenye mtaa huu.
Au sio? Safi, naona unapata juice kidogo eh? Nikusogezee kidogo hapa. Au sio? Karen hebu na mimi nitengenezee juice nzuri kama ya washikaji hawa. Mambo vipi?
Bwana poa, vipi ndugu yangu?
Safi, wewe unaitwa nani?
Mimi bwana kwa jina naitwa Mr. Kamde.
Mr. Kamde.
Ya.
Wewe hapa unakujaga mara ngapi kupata juice?
Kwa hapa mimi naweza nikasema ndo maskani yangu, maana mimi ni dereva boda boda. Sasa hii shughuli inapofikaga maeneo haya, sisi watu ambao tuna shughuli hizi za kwenda na kurudi, tunaona kama vile ndo maskani yetu nzuri zaidi ya kuja kupata nini kinywaji kama hivi nini, afu pale sister anakaanga kuna mayai nini, kwa unakuta yani ile issue ya kusema kwamba sijui niende kwa mama ntilie hapa, sisi tunakuwa ndo tushamaliza yani. Yani hisi kimekuja kama vile yani kutusaidia sisi tu watoto hapa kimaskani maskani, si unajua yani.
Alafu hiki kinatembea, hiki kinahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Si ndio hivyo mzee?
Of course. Tunashukuru vijana kwa ubunifu. Wamefanya ubunifu, kwa kweli wamebunia kitu kimoja kizuri sana.
Karen bado kidogo hiyo eh?
Abe. Bado kidogo tu.
Bado kidogo, sawa sawa.
Yeah.
Lakini Karen, wewe ukiwa unaendelea huko na shughuli zako, unaweza ukaniambia tu unajisikiaje kufanya kazi yako katika Smart Kiosk?
Okay. Najisikia vizuri kwa sababu sio kwamba nafanya sehemu moja, na mara nyingine kunakuwa na event sehemu, let's
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Uh-huh.
say Kilifair. Sawa.
Yeah.
Kama sina uwezo wa kulipa tenti $500, nachukua hii gari yangu naenda kupaki hapo nje.
Yeah.
So wateja wanakuja hapo nje wananunua chakula. So chakula tu, juisi, na kunakuwa pia na vinywaji mbalimbali vya baridi.
Sawa sawa. Kuna mteja amefika hapa au wateja wako una wasikilizaji, customer care vipi bwana?
Yeah. Okay. Karibu, habari?
Salama vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana. Naomba juisi ya nanili tikiti maji.
Okay. Unapenda uwekewe lemon au hivyo hivyo?
Hivyo hivyo.
Sawa.
Kuna kaupepo fulani hivi kanakuja, amazing kaupepo fulani. Kuna kimlima kule ndo Kijenge kile.
Mlima Kijenge, yes.
Kwa upepo unatoka kule juu kwenye kimlima Kijenge. Aha, nipatie bwana, nasikia Q Q Q.
Hamna shida.
Q Q.
Dakika moja.
Basi nipe mayai, kama mayai yako tayari nipatie.
Sawa.
Yeah.
Mangapi?
Moja tu, umekanga moja au?
Sawa.
Yes. Yeah, safi kabisa ukiwa unaendelea kupata vitu vizuri kutokea hapa, lakini natamani kujua ni maeneo gani ambayo huwa unapenda kwenda kufanya biashara na hiki kinani chako, kiosk chako?
Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba nashiriki event.
Yeah.
Yes. Yani
Ambazo huwa ni maeneo gani hasa hasa?
event ambayo nashiriki ni East Africa event.
East Africa, Afrika Mashariki.
Yes, yes.
Ambayo inafanyikia wapi?
Kisongo.
Oh, Kisongo.
Yeah, uwanja wa magereza.
Na maeneo lakini vipi kwenda maeneo labda ya nani ya stand hivi?
Huwa na nikisafirisha mara nyingi nakitumia Clock Tower kwa sababu ndo kuna ofisi nyingi. Mayai yako yako tayari pia.
Asante sana.
Yeah. Ofisi ni nyingi, kuna benki, ofisi za tours. So ni rahisi ufanyaji wangu wa biashara kwa hapo.
Na water fresh mna enjoy eh?
Yes.
Babu, sio kitu cha kuuliza, kitu kinajieleza. Taa hizi hapo zinaonekana zinawaka.
Hebu ziwashe taa hizo. No.
Mwanga huo.
Kwa hiyo sasa hapa hata kama ni usiku, ngoma isambe baba.
Au sio?
Tunakula raha kijenge juu hii. Dada tunamuombea aendelee kuperform, afanye yake mambo, kila kitu kiende sawa.
Bana, mimi sina maneno mengi. Amesema ngoma isambe. Hivyo ambavyo tunasema kutokea huku Kigenge Juu. Kigenge Juu. Basi kutokea hapa mimi niseme tu nimalizie yai langu ili hapa na juice ambayo nimepata, na of course tamu. Anajua kupika dada. Kama unahitaji hiki smart kiosk basi kuna namba zinapita hapo chini. Kutokea hapo mimi niseme nikupeleke karakana kwa Shedrack, mbunifu mwingine ambaye naye anafanya mambo mengine.
Hapa mbele yangu mnapoona hizi ni circuit boards ambazo tumeassemble baadhi ya components, na hii ni mashine kwa ajili ya kuprint plastic inaitwa 3D printer. Kwa kipindi hichi cha mwanzoni tunatumia kuprint hizi enclosure kwa ajili ya N photocell kupitia 3D printer wakati tunasubiria mold ambayo iko kiwandani kwa ajili ya kutengenezwa. Kila part inaprintiwa peke yake kwa material tofauti tofauti. Hapa sasa hivi kitu kilichokuwa kimebakia ni sensitivity sensor ambayo tunaiongezaga kwenye hii circuit ili mtu unaweza ukavari sensitivity. Kama unataka taa yako iwake mapema zaidi, hiki ni sehemu ambayo fundi umeme yoyote anayekufungia anaweza akavari na ikaweza kuwaka kama unataka iwake saa 12 ama unataka ianze kuwaka saa 1 jioni, alafu itakufika saa 12 asubuhi yenyewe itajizima bila wewe kuwepo. Kwa mtu mzoefu process haichukui muda mrefu kuchomelea kifaa. Hii bodi inakuwa iko kamili, inaingia kwenye enclosure yake, ambapo kabla hujaweka hii ya juu kuna enclosure nyingine inakuja hapa ambapo tutaiona ikiwa inakuwa printed kwenye hii printer yetu, alafu ndo tunamalizia. Michoro yangu yote baada ya kuichora na weka kwenye software, ambayo hii software inabadilisha mchoro kwenye format ambao upo, kuweka kwenye format ambayo printer yangu inaelewa. Kuna sehemu ambapo nimesave kwenye kompyuta yangu. Huu mchoro mnaoona hapa ndio hii handle yangu, ambapo baada ya kuchora na uweke kwenye software nyingine. Hii software kazi yake ni kunisaidia kubadilisha huu mchoro uje kuwa kwenye format ambayo printer yangu itauelewa, ambapo nikitaka kuona process zake itakuwaje na mchoro unachukua muda gani kabla hujakamilika, na kuja huu upande, huu upande wako wa kulia unanionyesha kuanzia kutokea jinsi hii printer itakavyokuwa ikiprint, na nikisema na play hapa itakuwa inaonyesha jinsi printer yangu itakavyokuwa ikifanya kazi. Kwa kabla sija print kitu chochote, naangalia uzito wa plastiki ambao nitatumia, kwa sababu material yangu yanakujaga na uzito wa kilogramu 1. Kwa hiyo hii software inanisaidia kuniambia, kwa mfano kama hapa inasema hiki kifaa kina gramu 5. Kwa kwenye kilogramu 1 najua naweza nikatoa zaidi ya hivi 200 peke yake. Kwa hiyo inanisaidia hata kuplani mbeleni kuhusu bei yangu nitauzaje, faida nitapata kiasi gani, kwa sababu tayari najua gharama zote ambazo naenda kuzitumia. So hii ndo part ambayo iko kwenye printer, utaiona ikiwa inakuwa printed. Hii inakuja hapa katikati badala ya huu mfuniko wa juu, circuit inakaa, alafu wenyewe unakuja kuilinda hii circuit board. Kwa hiyo na wenyewe uko na maelekezo. Uko na maelekezo ni waya gani inabidi ukae wapi, ndo fundi aweze kuelewa. Kwa hiyo na wenyewe nikitaka kujua utachukua muda gani, ninauandaa kama hivyo. Baada ya hapo ninauangalia. Huu mchoro una gramu 7 na hivi ndivyo jinsi utakuwa unakuwa printed kwenye printer. Nikianzia chini kabisa, printer itaanza. Hii ndo process ambayo printer itakuwa inachukua mpaka mchoro wote ukamilike. Kwa hiyo hata nikitaka kuacha hapa mpaka mwisho niangalie process zote mpaka mchoro unaisha, mpaka kifaa changu kinatokea, Ninaweza kuiona hapa kabla sijafanya kitu chochote. Hii sasa hivi iko na dakika 26 kabla haijakamilika na ina gram 7. Printer yetu imebakiza sehemu ndogo. Sasa hivi inamalizia ku imprint haya maneno na instructions za waya upi unatakiwa uende wapi kwa ajili ya mafundi ambao wanafanya installation ya hizi vitu. Sasa hivi ina warm up ndo iendelee kumalizia. Wakati inamalizia, mimi nitaendelea ku assemble hizi pieces ambazo zimebakia kwenye circuit board. Then itakapomaliza tutaiacha ipoe kidogo, tutaitoa alafu tuta assemble N photocell ambayo iko complete na tayari kwa matumizi. Ninachora mchoro kama huo. Ninaangalia kwanza, natakiwa nijue ni kifaa gani nakihitaji wakati wa kudesign. Nikishajua kifaa gani nakihitaji, naanza kuangalia dimensions za kile kifaa, kina ukubwa gani, meno yake yana size gani na yana urefu gani. Then kupitia hizo dimensions ndio ninaenda kutengeneza huo mchoro. Kwa hiyo mchoro wangu baada ya kuagiza vifaa unakuwa unaendana exactly na jinsi nimechora na kifaa husika ambacho nilikuwa nakihitaji. Ndio maana unaona ni rahisi sana kwangu tu kuchukua kifaa fulani na kukipachika na kukichomelea bila kupata shida yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho nilikifanya prior. Na baada ya kumaliza kuchora kama hivyo, naweza kuangalia mwisho wa siku circuit yangu inaenda kuwaje. Kama mkiangalia hii circuit inafanana exactly na jinsi hii iko. So hizi process zote nazifanya kwenye software kabla sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo nakuwa tayari nimeshajua circuit yangu inaenda kuonekanaje, kitu gani kinaenda kukaa wapi na itafanyaje kazi. Hii tunaita simulation. Kwa hiyo naweza nikafanya simulation nikajua. Haya, na mashine yetu hapa sasa imemalizia. Kama hapa inavyokuambia iko 100% na inataka ni confirm kama nimemaliza. Kwa hiyo nabonyeza tu confirm. Then naisubiria muda kidogo tu ipoe, kwa sababu hapa sasa hivi ni kama iko kwenye liquid plastic. Hapa naweza kuitoa. Ikiwa haijapoa vizuri inakuwa pia ni ngumu kutoa, lakini ikishapoa inatoka kwa urahisi kama hivyo, kama inavyoonekana hapa. So hii ndio ule mchoro ambao nilikuwa nimewaonyesha mwanzoni ulivyokuwa pale kwenye kompyuta na umetoka kama ulivyo. So hapa kuna jina la brand yetu na huku juu tumeprint maelekezo kwa fundi ambaye anatakiwa kwenda kufanya installation. Kwa hiyo watakuwa wanaelewa kama hiyo LD maana yake ni sehemu ataweka load, hiyo N ni sehemu ambayo anaweka waya wa neutral kwenye umeme, na hiyo L ni sehemu ambayo anaingiza waya wa umeme. Akifunga tu hizo waya tatu, akipeleka kwenye taa zako, shughuli yake inakuwa imeisha hapo, installation inakuwa imekamilika. Kwa hiki kipande ndo kinakuja hapa. Baada ya hapo kinakuja hii inaingia kama hivi, alafu tunamalizia na part ya mwisho handle. Inakuwa imekamilika kama hivi, iko tayari kwa kufungwa na kuendelea kuitumia. Hii ndio process yetu ya mwisho. So hapa tuko na N photocell kamili ambapo unaweza kufunga mpaka taa 30 na ikaziwasha zote, giza linapoingia na kuzizima panapokuwa pamekucha. Hii product sio kwamba hai-exist kwenye soko. Kuna product ambayo Wachina wao wameleta ya kwao na zinaanza kutumika mitaani, lakini kuna tofauti kuu mbili. Ya kwanza, bei. Kwa sababu ile nyingine ni ya Kichina, so watu wana import kutokea China wanaleta kuja kuziuza hapa, kwa hiyo unapata gharama zake kidogo zinakuwa kubwa kwa sababu mtu anajaribu kufidia kila kitu. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, kuna mistake ndogo sana, I mean weakness ndogo, udhaifu kwenye hizi product ambazo ziko sokoni. Kama ukizifunga na siku kukawa na mawingu yale ya mvua mazito, sometimes inaweza kukuwashia taa kwa sababu inashindwa kutofautisha huu ni usiku na mchana, ambapo hiyo problem ndo sisi tumeweza kuitatua kwa kuweka kitu kingine ambapo kiko kwenye photocell yetu, inakusaidia kuelewa kama kuna mawingu ya mvua yenyewe haitawasha taa mpaka tu itakapokuwa imefika jioni, ambapo inajua sasa hivi ni jioni natakiwa niwashe taa na sasa hivi ni asubuhi natakiwa ni zime taa. Na cost yake hii ina cost almost half ya ambayo sasa hivi ziko kwenye market. So hizo ndio tofauti kuu mbili kati ya ya kwetu na hizi ambazo zinatumika sasa hivi kutokea China.
Circuit board huhitaji hatua tofauti katika utengenezaji wake.
Mchoro wetu ni huu hapa na ambao tumeletewa na Nextech Kwa hiyo nitaanza procedure ya kuprint ili uende ni uprint kwenye karatasi, halafu tutaendelea na procedure zingine. Mchoro wetu ni tusha print. Sasa tutaenda kuhamisha, tutaenda kufuata procedure inayofuata. Tutaenda kutumia bodi yetu, tunatumia PCB bodi kama hii, lakini kwa sababu mchoro wetu ni mdogo tushaikata, tutatumia mchoro PCB ndogo. Hapa tunaopasi mchoro wetu utahama kutoka kwenye karatasi kwenda kwenye hii bodi yetu ambayo ni PCB bodi. Na ukiangalia mchoro wetu umeshatoka, umehama kutoka kwenye karatasi kuja kwenye bodi yetu. Hatua inayofuata tunaenda kuetch saketi yetu. Tunaenda kuetch saketi yetu kwa kutumia chemical ya ferric chloride. Kwa hiyo nitavaa gloves ili tuweze kuiweka bodi yetu. Hatua hii inasaidia kuondoa ile bodi na kuacha njia tu kwenye saketi yetu. Yaki zinabakia njia. Kama tunavyoona bodi yetu ipo tayari. Zile kopa ambazo tulikuwa hatuzihitaji zimeshaisha na imebakia njia tu kwenye saketi yetu. Kwa hiyo matundu yanayotoboa ni sehemu ambayo inaonyesha kabisa kama kuna matundu, inaonyesha kabisa hizi duara duara ndio nitakazoenda kuzitoboa. Na vitu kama hivyo. Kama tunavyoona saketi yetu iko tayari na kwa matumizi ambayo unaweza ukaweka component na ikafanya kazi bila shida. Kila mteja inategemea anataka shape ya design gani, lakini kwa mteja wetu wa siku ya leo Nextec Company wamehitaji shape ya round, lakini kwa sasa hivi kama tunavyoona hii iko sawa kabisa kwa matumizi.
Matunda ya N photocell huangukia kila upande.
Kifaa tulichokinunua chenyewe ni kizuri sana kwa sababu tukiwa hatupo kenyewe kitakuwa kinawasha taa zenyewe. Ikifika tu jioni imehisi giza itawasha taa. Alafu ikifika asubuhi pia muda ambao haitaki taa nini mwanga uwepo itaizima hiyo taa. Kwa hiyo tumevutiwa sana na hichi kifaa. Ikifika Ijumaa huwa inatulazimu tuwashe taa kwa ili iweze kutumika kwa Jumamosi na Jumapili. Lakini kwa sasa hivi ikifika hiyo Ijumaa hatutakuwa hata na haja hiyo ya kuwasha na kuzima tena, kwa sababu hichi kifaa chetu tulichokipata kitakuwa kinawasha na kuzima chenyewe. Kwa hiyo weekend sisi tutakuwa tunatumia kama kawaida. Lakini pia for security, mwizi mara nyingi akija akishaona sehemu taa zinawaka zenyewe na zinazima, au ikifika jioni taa zimewaka afu asubuhi imezima, atajua hapo pia kuna watu, pia kuna walinzi. Kwa hiyo yenyewe itatusaidia kwenye security.
Sisi kama Apex Electrics Limited tumenufaika sana na Nextec Company kwa sababu tunafanya naye kazi mbalimbali na tunashirikiana naye vizuri kabisa. Pia katika kazi hii ni mtu ambaye yuko karibu na ni kijana ambaye yuko karibu, kwa hiyo tumefanya naye kazi vizuri katika ushirikiano mkubwa mpaka sasa tumefanikiwa vizuri na kuikamilisha kazi yake. Furaha yetu sisi ni kuona wabunifu wanafanikiwa hapa hapa Tanzania kwa kupata vifaa na project nzuri za electronics.
Kupitia teknolojia za vijana hao bunifu, nikiwa na maana kwamba Shedrack pamoja na David, tumeweza kuona namna gani ambavyo jamii inanufaika na ubunifu wao. Sasa ni wakati wa kukupeleka sehemu ambapo sisi kama vijana wote tutaungana kwa pamoja na kuchekecha ubongo wetu, tujue namna gani ambavyo tunaweza kuwa na wabunifu wengi zaidi, lakini namna gani ambavyo tunaweza kuwaendeleza vijana hawa, lakini pia sisi wengine tunakwama wapi. Jina langu ni Gilfred Arnold, nikupeleke kwa Messi Mbaya, yeye ndio mwongozaji wa mdahalo huu.
Nafasi ya ubunifu Nafasi ya elimu inayotolewa hapa nchini na nafasi ya vijana katika kuhakikisha wanaanzisha viwanda, katika kuhakikisha wanafanya bunifu zinazozalisha viwanda ili tuzalishe bidhaa zetu wenyewe ni ipi? Ndicho ambacho tunakiangalia siku hii ya leo tukiwa hapa Chuo cha Ufundi Arusha. Kumbuka hapa ni jikoni ambapo vijana hawa wanapikwa na wanapikika. Tunawategemea sana katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kusonga na kuwa nchi ya viwanda, inaendelea kusonga na kuwa nchi inayozalisha na kusafirisha zaidi kuliko nchi inayopokea bidhaa kutoka nje, kutoka nchi nyingine. Tunaliangalia hilo siku hii ya leo tukiwa na wenyeji wetu ambao hawa wao wamethubutu katika uanzishwaji wa viwanda kama tulivyokujuza awali tunavyoanza kipindi hiki. Tupo na Shedrack Mkwepu. Shedrack, karibu tena kwa wakati mwingine. Asante kwa kutukutanisha hapa. Bila shaka tutajifunza mengi kutoka kwako. Lakini tunaye David, karibu sana. Tunategemea viwanda si chini ya vitatu kutoka kwako. Inawezekana? Sawa sawa. Tunao vijana wengine hapa ambao nao ni wanaoweza kuleta chachu ya maendeleo, lakini wanakuwakilisha wewe kijana uliyepo hapo nyumbani. Namna gani basi tunaweza tukazungumza kwa pamoja, tunaona namna ambavyo tunaweza tukafanikisha Tanzania ya viwanda. Mwenyeji wetu tunaye Mr. Daniel Mayala ambaye huyu ni mkufunzi kutoka hapa hapa Chuo cha Ufundi. Karibu sana.
Asante madam.
Tunatarajia kupata mengi kutoka kwenu.
Utapata.
Vijana mnaowazalisha hapa, tutapata viwanda huko nje?
Vipo na wameanzisha, ndio.
Sawa sawa, asante. Kwa haraka haraka, nyie mawazo yenu, mnaona kweli Tanzania ya viwanda hasa hasa vinavyoanzishwa na vijana inawezekana kwa kiasi gani?
Naweza nikaongelea kwa asilimia. Tanzania ya viwanda inawezekana kwa 100%, lakini lazima kuwepo na watu ambao wana uthubutu. Mara nyingi hakuna maendeleo kama hakuna baadhi ya watu ambao tutawatoa sadaka. Hiyo iko hivi. I mean, sisi tunaishi hivi kwa sababu kipindi cha nyuma kuna mtu alikaa akaona kusafiri kutoka labda Tanzania mpaka let's say Rwanda ni mbali, wakafikiria tutengeneze ndege. Ndio maana leo unaweza kwenda Rwanda ndani ya lisali moja, wakati enzi hizo watu walikuwa wanatumia farasi, wengine walikuwa wanatembea kwa miguu. So kuna baadhi ya watu wachache inabidi waanzishe kitu, wa take hizo risk ili tufike mbele. Wakati unaendelea mbele ndo una seek support ili ufikie unapopahitaji.
Kilichonisukuma kwenye hiki kiwanda cha uzalishaji wa bidhaa ni kwamba kama kijana, mimi nawaza kwamba vijana ndo viini vya maendeleo katika nchi yoyote. Ndio maana nchi nyingi zinatafuta vijana kama nguvu kazi. Hasa kilichonisukuma ni kwamba ukimwangalia kijana mwenye umri mdogo ndo anakuwa ana ideas nyingi, anakuwa ana nguvu ya kufanya vitu na uthubutu wa kufanya vile vitu. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vitatu ukiviunganisha ndio vinanifanya kwamba nipate motivation ya kuingia katika hii sekta.
Sawa sawa. Haya, tuzungumze kwa pamoja jamani. Ubunifu tulionao hapa wa vijana, elimu ambayo inatolewa katika mazingira yetu inaweza kumfanikisha huyu kijana wa Kitanzania kuja kufanya mapinduzi ya viwanda?
Kwa kujibu hilo swali, ningependa kutanguliza sentensi ya kwamba kijana sio standalone figure, kwa sababu mwisho wa siku kijana akishatengeneza hichi kiwanda tunanufaika wote. Kwa hiyo tusimtizame kijana kama standalone figure. Kwa hiyo kwa kusema hivyo namaanisha nini? Kuna vijana ambao wako tayari na wazo la hichi kiwanda au wazo ya hii innovation, lakini kijana hawezi kuendeleza hili wazo akiwa peke yake. Atahitaji mentors, atahitaji wasaidizi wa hapa na pale, atahitaji kikundi cha vijana kumsupport kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu mwisho wa siku hawezi kufanya hii manufacturing yote akiwa peke yake.
Kwa mfano, kuna vijana ambao kipindi cha corona waliona challenge kubwa kwenye masuala mazima ya kushikana. Kulikuwa kuna hii restrictions za kushikana, usimshike mtu sijui hivyo. Akaona sasa changamoto hii kubwa ni especially tunavyoenda kwenye hizi public areas. Akatengeneza mashine ambayo ukifika unakanyaga na kutolea sabuni, unakanyaga natoa maji, unanawa. Hii inaonyesha kabisa aliangalia challenge kwenye jamii yake, then akaamua kutafuta solutions.
Lakini pia na sisi vijana tusibweteke just because vyombo vyetu vya elimu au taasisi zetu za elimu hazitoi vingi ambavyo tunakutana navyo kwenye field, basi na sisi ndo tunabakia hivyo hivyo. No, ni wajibu wetu pia kuhakikisha tunahangaika, tunajishirikisha, hata kama hatushirikishwi, tunahangaika kutafuta kilicho bora ili kujikuza wenyewe.
Lakini ubunifu pia usijaribu kubakia kuwa kwenye akili peke yake. Try to make something kwa kutumia kile kitu ulicho nacho. Anzia hapo, then watakuja watu ambao watakupa go ahead, watakusaidia kuendelea mbele.
Kuna vijana ambao hawawezi kusogea mbele kwa sababu ya Malezi waliopewa, unakuta mzazi kila anakucompare na mtoto mwingine, mbona yule pale anafanya vizuri, wewe ufanye vizuri. The cycle that you have, the friends that you have, everything that surrounds you, everything, every information that you take in, it has an impact on your confidence. Kwa that is one. Kwa kama vijana tunatakiwa tuangalie mazingira yanayotuzunguka, information that we feed into our minds. That's what creates our confidence.
Tuambie kwako wewe safari yako ilikuwaje? Swala hilo la malezi, watu wanaokuzunguka imekuwaje, na kwamba lazima ushikwe mkono, huwezi kusimama mwenyewe?
Kwangu mimi kama nikielezea safari yangu ilivyoanzia, naweza kusema ni kidogo ni one of the people ambao tumekuwa na leverage ya kujengewa hizo confidence kutokea nyumbani mpaka mazingira ya shuleni mpaka kufikia chuoni. Lakini nisiseme chuoni, siwezi kusema kwamba nimejengewa hiyo confidence sana. It's like naturally nilitoka na confidence yangu huko, nikaja kutumia resources ambazo nimezipata chuoni kutaka kufanya kitu kingine. Tunasikia innovation, innovations, tuna innovators, tuna vijana creative. Au mbona hatuwaoni? So kwamba hizi vitu havi exist. Yes, vina exist, lakini yeye ana solution. Ni nani wa kuifanya hiyo solution ionekane? That's another person. Kuna wale watu wanakwambiaga if you want to fall, make sure you fall forward ili uone unaangukia wapi. Mie nataka nikwambie, make sure you don't fall at all. Na ili usianguke kabisa, ukate hizo option nyingine zote ambazo useme nikifeli hapa nina mahali pa kuangukia. Ndio kitu nilichokifanya. I said I'm not going to apply for a job for 3 years. I survived. Sitaomba kazi. Like and all the offers ambazo zilikuwa zinakuja nilikuwa na decline on purpose. So hiyo nitaishije? Ndio hiyo nifanya nihangaike. Because I knew if I don't do it, I'm doomed. Arusha sio nyumbani. Hakuna wazazi wangu, hakuna ndugu yangu. If I don't find a way ya kuwa successful, I am doomed.
Jamani, miaka 3 bila kuajiriwa tunakubali? Tunatoboa? Mtaniambia baadaye tunatoboaje. Turudi sasa kwa mwalimu. Kwa namna gani nyinyi mnawapika hawa vijana wakitoka hapa sasa wakawe chachu ya kuanzisha viwanda, wakawe chachu ya kuanzisha uzalishaji wao wenyewe, na wakawe na akili ya Shedrack kwamba mimi siajiriwi, yani mimi naweza nikaanzisha mwenyewe kiwanda changu?
Mindset ni kitu cha msingi sana. Na hii mindset wanaipata wapi? Ni watu waliowazunguka. Katika watu waliowazunguka kwa dunia leo, hatuwezi tukaiacha media kwa sababu ukiangalia by average, sina takwimu, lakini by average unaweza ukakuta kwamba watu wengi sana wanatumia muda mwingi kwenye social medias, namaanisha TikTok, Instagram na mtandao wa X, Facebook and so forth. Na kule ndio mazingira yao sasa, ndio mazingira yetu sasa. Kule mtu ndo anafeed ubongo wake, mindset yake. Sasa ukiangalia kwa mazingira ya Tanzania, ni mindset ipi mtu anakutana nayo? Sasa hivi fungua station ya redio ya Tanzania hapa tulipo. Utasikia vitu vifuatavyo. Kama watu discuss mpira asubuhi hadi jioni, sawa? Kama hatu discuss mziki na umbea, na kama hatufanyi maombi, ni vitu vitatu tu. Taarifa ya habari utaipata saa 2 usiku kidogo sana, sometimes it's kind of diluted news.
Na marudio saa 5 usiku.
Unapewa taarifa fulani tu ambazo watu wanataka uzisikie, but kuna mambo yanaendelea.
Yaani mambo magumu magumu ya nini?
Hapana, iko hivi, watu tunatofautiana mitazamo, kila mtu ana mtazamo wake, na hapa sasa inabidi vijana wabadilike. Yaani mimi ni mtu ambaye ukinikuta nyumbani most of the time, sio muda mwingi nitatumia kuangalia movie.
Ti mpira wenyewe ni mgumu.
Napenda kufuatilia taarifa habari, napenda kufuatilia bunge na vitu kama hivyo. So inategemea na perception ya mtu mwenyewe amejikita wapi, mindset yake ikoje. So kwa mimi naona ni sawa kuangalia, mimi nitaangalia. Sasa sijui hao ndugu zangu.
Wewe unasemaje?
Actually nilikuwa nasema mpira wenyewe ni mgumu because the process ya kubeti na ukose, eh? Alafu okay, kama alivyosema hapo, social media kuna muda zinakusaidia kwa wale ambao wanafanya business za online. You get clients from away your region ambayo you weren't expecting, unexpected customers ambao uliamka you didn't know kwamba leo naweza nikapata mteja, but then kuingia live TikTok, tunao ndugu zetu ndo biashara zao, hawana kipato kikubwa cha kufungua frame, cha kulipa zile kodi za TRA and all those stuffs, so they opt kukaa nyumbani, use the technology, smartphones, kufanya hizo business.
Ndio.
They get customers, so the only cost wanaingia ni kwenda kutuma ule mzigo. So far tunasema inawasaidia. At all time ataingia TikTok live hiyo karibia half a day, At the end of the day lazima refresh. Hatuwezi kusema kijana atafanya kazi 24/7, huo ni uongo.
Umefollow, kuna page hizi kurasa zenye habari ngumu ngumu ambazo mmezifuata.
Yaani mtu na hiyo that's one of the challenges. Watu wengi wanaotaka kuanza vitu, tunaojiita innovator, unapotaka kuanza vitu, kupata right information ni ngumu kuliko mimi leo kujua Diamond kafanya nini.
Hampati taarifa sahihi kwa ajili ya kuwaendeleza hasa sasa katika eneo hili la viwanda, si ndio?
Hatupati taarifa sahihi sehemu ambazo sisi tuna shida.
Website ya Wizara ya Viwanda hauifahamu. Mwalimu amalizie.
So imagine sasa unaniambia sasa hivi nikagoogle kwenye website wakati Diamond anampata YouTube. Hivi imagine. Yaani ushajua na shida Facebook, mbona usiniweke hiyo taarifa Facebook?
Ujumbe umefika.
Kwa sababu mwisho wa siku vijana ndo tuko wengi.
Hamfollow, hampitii.
Vijana tuko wengi kuliko jamani.
Tunaweka taarifa za viwanda viewership 5, alafu mimi kesho nikaproduce tena taarifa ya viwanda YouTube huko huko Instagram.
Wapi imewekwa wapi? Umewekwa wapi hiyo taarifa ya viwanda? Kwamba
Mimi I'm not against social media. Social media kweli imesaidia, lakini kwenye media, redio. Sasa hivi redio ukiangalia is all entertainment more than creative content. Okay? Sasa kijana huku hata ukimfundisha vipi, mazingira anayokutana nayo kule, anakutana na vitu ambavyo it's just hamna kitu ambacho mjumbe hapa amesema kwamba utatafuta vitu unavyotaka kuvijua. Kuna vitu vingine hujui kama unataka kukijua, lakini unatakiwa ukijue. Sasa ndio kazi ya media kunifungua mimi macho, kunipa habari muhimu. Sasa kama sizipati, utaondoka hujui nini kinaendelea.
Kwa unamaanisha vipindi vya ubunifu na hizi taarifa ambazo zinahamasisha vijana kuwa katika eneo hili la ubunifu na kujiajiri viongezeke, si ndio?
Yes, kwa sababu pia mwisho wa siku fanya unalofanya, you must follow to government compliances.
Tuhitimishe kwa kuangalia hili swala. Kwanza tuangalie fursa za teknolojia tukizihusisha moja kwa moja na rasilimali ambazo tunazo hapa nchini. Kama malighafi tunazo, tunafeli wapi sisi kutumia hata teknolojia hizi ndogo ambazo tunazo?
Sisi wenyewe vijana tuna either ni woga au hatutaki kujifunza zaidi kwamba kile tulichokipata shuleni au tunabaki tu kwenye zile soft soft skills tu tupate kaajira fulani kakuingizia tu pesa. Nadhani tunaogopa, lakini pia hatujifunzi zaidi kwa sababu hata hiyo mitandao ya kijamii ndio sehemu ambapo sawa tutaona mataifa ya wenzetu wanatengeneza hivi na hivi na hivi, na tuna uwezo wa kupata information kwamba naweza nikapata mashine fulani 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 kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo ni sisi kuwa wavivu katika kujifunza na kutafuta skills na kujua taarifa sahihi ya wapi ninaweza nikapata kitu fulani kwa ajili ya kutengeneza kile ambacho ninakitumia badala ya kuchukua nje au kuagiza nje. Na pia kuna uvivu, lakini pia kuna hiyo woga. Tunahisi hatutotengeneza bora zaidi ya China, au kwa sababu nadhani pia na perception, Watanzania wengi wakishaona labda made in Tanzania wanasema mm. Lakini akiona made in Germany au made sijui in China anaona oh, yes, sasa hivi vitu vingi vinatoka Uturuki na China. So like what perception pia ya Watanzania ikiondoka hiyo itawaaminisha vijana na itawapa nguvu vijana au waanzilishi wa viwanda kutengeneza vitu vyetu ambavyo tunataka kutumia. Kwa cha kwanza ni hiyo perception, lakini na sisi vijana tuondoe woga, lakini tutafute skills.
Mimi naona ni uthubutu sana sana ndio unaturudisha nyuma kidogo. Kwa mfano ukiangalia Tanzania kuna viwanja, let's say kuna viwanda vya Bakhresa, si ndio? Au Azam, si ndio? Lakini tukiangalia mzee, yani ni sasa hivi yeye mwenyewe mwenye mwanzilishi ni mzee. Kwa hiyo hujui sasa how role model kama ukianzisha kiwanda leo, je, wewe kama kijana umri huu kweli utafanikiwa? Kuna hizo stories, si ndio? Kuna reality hiyo ipo. So kama kijana inakuwa vigumu sana kuthubutu. Mimi nimesoma International Business and Trade. Nilivyomaliza nikasema let me do a research on mazao gani Tanzania tuna export, nikirudi nyumbani nitafute njia ya kuexport because I believe it has money in it. Lakini nilivyofika nikaona kabisa okay, mazao haya na mazao haya, lakini ile uthubutu wa kusema okay, nianze kuingia kwenye export business. Naona watu ambao wanafanya export wananiambia it's so risky. Kuna watu wanaingia wamesha establish territory, so you can't do anything. Kwa hiyo unakuta ule uthubutu unapungua kwa sababu you don't see role models ambao ni vijana. You already see like wazee ndio hapo huko na amefanikiwa.
Ikatokea unapata nafasi sasa hivi, unapata tunasema super power. Nguvu yani ile ya magic ya kushangaza. Ungependa kupata nguvu ya kufanya nini haraka haraka? Tukianza kwa Irene.
For me it is to teleport. Niende popote napotaka. Nikiamua sasa hivi naenda Dubai nipo. Nikiamua sasa hivi naenda Dar nipo. Like I can be wherever I want to be.
Hiyo ungeitamani. Superpower gani ungetamani?
Pesa, pesa, pesa. So natoka kwenye sekta ya NGOs, mara nyingi tuna depend on sponsors.
Kumekucha.
So natamani nitikise miti hela zitoke. Anyways, yeah, zimwagike tu, yani fedha ziwepo.
Yaani hapo imwagike pesa.
Kuna mistakes ambazo mimi nilizifanya and I see now kwamba ningefanyaga hivi possibly nisingekuwa hapa.
You are too young.
I'm too young, but still I believe, yani au ile power ya kompyuta ile, kuna kitu naona kiita undo. Au unafanya kitu ukiona na undo.
Ungeandu. Asante jamani, tujipongeze. Asanteni sana, asanteni sana. Asante na wewe ambaye umepata nafasi ya kututazama ukiwa hapo nyumbani, tukiwa tunaangalia nafasi ya ubunifu, elimu na nafasi ya vijana katika kuanzisha na kuendeleza viwanda vyetu hapa nchini, kutumia rasilimali tulizonazo hapa nchini na kuendeleza uzalishaji wa bidhaa kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Mengi yamezungumzwa, bila shaka umelichukua lile ambalo wewe ndilo ambalo linakufaa. Ungepata super power, nguvu ya ziada, ungechagua nini? Jibu endelea kubaki nalo. Mimi naitwa Merox Simbaya, nahitimisha hapa kwa sasa. Fikra mtambuka ndizo zitakazoliwezesha taifa letu kupiga hatua katika eneo la ubunifu. Tuendelee kutafakari ni mazingira gani wezeshi tunayowawekea vijana wetu wazawa wabunifu kutoka hapa nchini Tanzania.
Na kumbe kuanzisha kiwanda kulingana na rasilimali na mazingira ambayo yanakuzunguka inawezekana, kama vile ambavyo Steve Jobs yeye alianzisha uzalishaji kupitia karakana ya nyumbani.
Kabisa. Na sisi tumeamua kuonesha hilo kwa vitendo. Tupo hapa Maasai Market, bidhaa zetu zote zinatoka kwa Women Group hapa Meserani.
Yes, made in Tanzania
Made in Tanzania. Umependeza sana.
sana.
Umeamua uzalendo kwanza.
Yes, binafsi Messi nimechoka sana kutumia vitu ambavyo vinatoka nje. Vitu vya ndani vinaongeza ajira, lakini pia vinajenga pato, vinaongeza pato la taifa.
Unatamani nini?
Nikiondoka hapa nitachukua nguo za Kimasai.
Na kwa upande wa bidhaa zinazotengenezwa Tanzania, unatamani?
Natamani hata hizi simu ambazo tunazitumia, kwani tusiwe na simu za kwetu Tanzanite, labda simu inaitwa Tanzanite. Yes.
Tunatoa tu toleo 1 2 Tanzanite Pro Max.
2, 3, 4. Yes.
Kipindi hiki kinakuja kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Leo tunaweka nukta hapa kutoka jijini Arusha, tutarejea.
Tutarejea, ni kuahidi tutarejea, lakini hii itategemea na vijana jinsi ambavyo wanaendelea kuchakata mawazo yao na kubuni vitu mbalimbali.
Wewe uliyepo mkoa mwingine vipi? Hautamani tufike huko uliko? Endelea kuwasiliana na sisi kupitia mitandao ya kijamii, tunapatikana @JakayaMrishoKikweteFoundation. Mimi naitwa Meryl Simbaya.
Na mimi ni Almasi ya Kijana Leo, Gilfred Arnold. Bye bye.